Je, ukiwa nyumbani kwako hata jirani akiwa na mgeni ambaye umjui au mfahamu, unamuona mtu wa kawaida, unachukua hatua gani? Mjue jirani yako, tukimaanisha kwamba mjue jirani yako, kila mtu awe makini na mtu ambaye anamuona kwa mara ya kwanza. Dodosa, huyu ametoka wapi? Huyu ni nani? Anakuja kufanya nini? Yuko kwa nani? Kwa sababu ikitokea tukio, tatizo ambalo sio zuri, iwe rahisi mpate mahala pa kuanzia. Sio kwamba tulikuwa tunamuona anapita hapa, na mimi nilikuwa namuona, na mimi nilimuona tu. Sasa inakuwa mwisho wa siku ameshafanya tukio, mnaanza kwa na mimi nilimuona, na mimi nilikuwa najiuliza hapa. Kwa hiyo lazima utoe taarifa, na unatoa taarifa kwa nani? Ndio maana kuna viongozi hawa, ndio kazi yao. Kwa hiyo mjue jirani yako. Tukaona swala la ulinzi na usalama sio la vyombo tu, sio la polisi, jeshi la polisi, sio jeshi la uhamiaji. Swala la ulinzi na usalama ni swala la sisi sote, likianza na mwananchi mwenyewe. Mwananchi unatusaidiaje katika swala la ulinzi na usalama? Mwananchi unatusaidia kutupa taarifa za wageni ambao una wasiwasi na mienendo yao, au umewaona mara ya kwanza au wafahamu. Kazi ya viongozi hao walio mbele yangu ni kutoa taarifa kwa viongozi ili wafuatilie na wajue hao wageni wako kwa nani na wamekuja kufanya nini na taondoka kwa wakati gani, na wana vibali na wana passport zinazoweza kuishi nchini ni vibali vya aina gani. Hiyo ndo kazi ya viongozi. Kwa hiyo mwananchi ndo mlinzi namba moja. Lakini pia hii kampeni ya mjue jirani yako ni kuwajengea wananchi kujua kwamba swala la ulinzi na usalama si la vyombo, ni la sisi sote. Na sisi tunasema.